Karibu kwa mara nyingine tena. Hapa ni Graphics TZ, channel ambayo inahusika na tips mbalimbali za graphics and design. Katika siku ya leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukadesign glass au zile take away za juice kwa njia rahisi kabisa ambavyo unaweza ukaichora kwa kutumia Adobe Illustrator. Kwa maana ya kwamba mteja anapokupa lebo yake ya juice, unapomaliza kuidesign ile kazi ya lebo, una uwezo wa kuifanyia mockup ikawa inavutia sana kwa mteja. Kwa hiyo bila kuchelewa, karibu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa tutorial hii kuweza kuangalia ni jinsi gani ya kuchora hiyo take away. Hapa tayari tupo katika Adobe Illustrator yetu. Kitu ambacho tutaenda kifanya hapa ni kwamba tutakuja hapa katika rectangle, tutachora rectangle yetu ndogo namna hii. Tushamaliza kuichora rectangle yetu namna hii ndogo, tutakuja hapa nitaipa black, nitaisogeza sehemu kama hii, alafu nitashusha rula, nitaiwekea hapa rula, na hapa chini pia nitachukua nitaweka rula hapa chini. Baada ya hapo nitachukua rectangle, nitachora rectangle tena hapa juu yake. Kishamaliza ile rectangle nitachukua nitaifill color, umeona, kwa kudonate, alafu nita size kidogo huku na huku. Bado ni kubwa, nita zoom, nitapunguza, lakini pia unapo zoom ndo una uwezo wa kuangalia vizuri stroke zako kama zimeungana. Baada ya hapa, baada ya kufikisha hapa, nitaweza ku zoom out, umeona, nitaiongeza kidogo kwa kwenda juu 8 kidogo, alafu nita alt na shift ili kuzalisha nyingine hapo juu, alafu na yenyewe hii nitaipunguza, umeona, nitaipunguza, nita make sure kwamba inalingana na hii, umeona, nita make sure inalingana na hii. Ili kufanya njia hiyo nyepesi, nitaidelete, nitaichukua hii sawa, nitaicopy na kuipaste kwa Control Alt, nitaipandisha mpaka hapa, unaona. Baada ya kuifikisha hapa, na hii nitaishusha kwa sababu nataka ya chini na juu ziwe zinalingana. Kwa baada ya kufikisha hapo, unaweza ukaona ambavyo kimekuwa. Kwa unafanyaje hapa? Kitu ambacho naenda kifanya hapa, natakiwa hii niwekee edge. Hamna glass ambayo juu na chini zinafanana. Kwa nafanyaje? Nakuja hapa kwenye direction, nita click hapa mara moja kuselect, alafu nita shift na arrow na kile kimshale cha mkono wa kuelekea kushoto. Nitabonyeza mara mbili, moja mbili. Umeona? Nitakuja na huku nita click, nitakuja kimshale cha kuelekea mkono wa kulia, moja mbili. Umeona? Itakuwa imeshakuwa hivi. Baada ya hapo nitakuja nita click hapa, sawa, kwenye hii edge e, nikiwa nimeshikia shift na hii kwa hii direction hii hapa, na maana zitakuwa zimekuwa hivi. Nitaikunja kidogo kuelekea ndani hivi kutengeneza, yani kwa maana ya kwamba ninatengeneza kitako kama ambavyo unaweza ukaiona hapa ambavyo imekuwa na kitako. Nikimaliza hapa, nitakuja hapa juu, nitaenda kwenye direction, unaona hii hapa, nita click hii angle, nita shift click hii hapa na hii hapa, alafu nitakuja hizi za ndani nita drag kidogo hivi, umeona, itakuwa namna hiyo. Nikimaliza nitakuja hii ya juu, nitakuja kwenye direction, nita click hii ya juu na hii ya juu, sio hizi za chini. Nikamaliza nita drag kidogo sana kuwa hizi edge kidogo sana hivi, umeona. Nikimaliza unaweza ukaiona ambavyo imekaa mpaka hapa. Kwa nitakuja hii na hii, umeona, hiyo na hiyo, nitakuja kwenye dropper color, nitaipa hiyo rangi, umeona. Maliza nitakuja kwenye hii, nitakuja kwenye dropper, nitaipa hii rangi. Kwa hiyo itakuwa imeweza kuwa na rangi za namna hii, umeona, rangi za namna hii. Nitakapomaliza nitakuja hii hapa, nitaikopi na kuipaste kwa kutumia alt, Nitakuja kwenye pen tool yangu hii, nitaipa stroke. Hapana. Baada ya kuicopy na kuipaste, nitakuja kwenye pen tool yangu hapa, nitaipa stroke, nichukua hii, nitadrag mpaka hapa, nitakunja kidogo namna hii, umeona? Kisha kunja kidogo namna hii, alafu nitakuja simama hapa, nita alt na click hapa ili kuvunja hii stroke hapo, umeona? Au utabonyeza V. Baada ya kubonyeza V uta select zote, utakuja hapa kwenye Pathfinder, utakuja kwenye group, itaz group zote. Baada ya kuzigroup zinakuwa ziko grouped. Nita right click, nita ungroup. Baada ya ku ungroup nitaichukua hii hapa, nitaiweka pembeni. Baada ya kuweka pembeni, nitaichukua hii, nitaidrag. Umeona? Nitaidrag. Ya kuidrag itakuja kulingana na hii. Nitachukua dropper yangu, kuja nita click namna hii. Baada ya kuiclick namna hiyo ambavyo unaweza ukaiona ambavyo imekaa. Nitakuja hapa nitaipunguzia opacity. Umeona, sitaki iwe inang'aa sana. Unaweza ukaiona ambavyo imekaa kwa namna hiyo. Kwa nikishamaliza hapo nitakuja hii tena nitaicopy, nitaipaste hapa, alafu nita alt copy na kupaste tena, alt isogeza kulia huku, itakuwa nimezalisha mbili. Nitakuja hii nitakata ya chini, unaona kwenye hii, kwenye divide, nitakuja hii nitakata, nitakuwa nimekata ya wapi? Nitakuwa nimekata ya chini. Kwa nikija hii mfano kwenye dropper, eyedropper, nitaipa hii hapa, unaona. Kwa nikishaipa hii, hisi nimekata ya chini, nitakuja nitaichukua nitaiweka kwenye hii edge hapa. Unaweza ukaiona ambavyo imekaa namna hiyo. Kwa yenyewe nitaipa hiyo edge, umeona, kama ambavyo unaweza ukaiona ambavyo imekaa hapo, lakini nitakuja nitaipunguzia opacity kidogo, sitaki ionekane inang'aa sana namna hii. Kwa hiyo nikishamaliza hapa, kishamaliza mpaka kufikia hapo, tunaweza ukaona jinsi gani glass yetu ilivyokaa. Unaweza ukaongeza decoration kwamba hapa ili ilete uhalisia kuna vitu ambavyo inatakiwa viwepo. Ni vitu gani? Nitakuja hapa, nitachora hivi, nitakuja kwenye, nitaizoom, umeona, nitazoom, nitaklik hapa na hapa, nitakunja hapo namna hiyo, alafu nitachukua dropper, umeona, nitaipa rangi hiyo. Kishamaliza kuipa rangi hiyo, nitairotate kidogo, nitakuja kusimama hapa, nita right click, nitasema send back, itakuja nyuma ukiwa ni mrija wetu namna hii. Baada ya kumaliza mrija wetu namna hii, nitakuja hapa nitachora stroke kidogo mpaka hapa. Hii stroke nitakuja nitaipa size namna hiyo, lakini nitaiwekea itakuwa na rangi, nitaifill itakuwa ni white. Baada ya hapo nitakuja kwenye stroke hapa, nita click, nitaipa round, unaona itakuwa na round namna hiyo. Baada ya kuwa na round namna hiyo, nita zoom out kuangalia imekaaje. Nita zoom in tena, kuja hapa kwenye eclipse, nitasimama hapa, nitachora ka eclipse kadogo sana, lakini ambako kana fill, umeona. Kwa hiyo nitaipindua hii yenyewe, hii itakuwa ina fill namna hii, nitaiweka hapa, unaona. Nita shift alt ili kukuza sehemu zote, nitaipeleka na hii arrow kwa kutumia arrow yangu, nita select zote, nitasogeza pembeni namna, nitaisogeza pembeni namna hii. Kwani mpaka hapo kufikia hapo unaweza ukaona hii nani yetu ambavyo imekaa. Baada ya hapo nitazigroup zote, group zote nitasema expand fill hiyo color, umeona.
Zote nitakuwa nimefill color. Umeona, nitazi group, sogeza pembeni. Umeona, nita group, sawa. Nitaua hizi line, nita select, nita group zote, nita zoom, sawa. Baada ya kuzoom, nitaiweka hapa kwa namna hii. Nitakuja hapa nitaandika juice bar, sawa. Juice bar, kuza kidogo. Baada ya kuza kidogo hapo, fanya hivi, nitaiselect, nitakuja nitatafuta font yangu moja ambayo ni nzuri. Umeona, font ambayo ni nzuri hii Robusta. Umeona, nitaiweka hapa, nitaizoom na nini, nitaipa size sema hiyo. Unaona, za kuipa hiyo, nitaipeleka juu kidogo namna hii. Baada ya hapo nitaicopy, nitaipaste. Unaona, hii nitaipa black. Na kuipa black, nataka tutengeneze kitu kama 3D fulani hivi. Hii ije ni send back. Unaona, send back. Baada ya hapo nitaishusha kidogo. Unaona, ita zi group hizi hapa group. Wakati mwingine unaweza ukaselect usione. Utakachokifanya nakuja kwenye hii hapa object, unasema group. Baada group hapa utakuja kwenye effect, kwenye rasterize, sema drop shadow. Unaona, nitaziwekea preview hapa ili niweze kuona shadow yangu inakuwaje. Kwa hiyo shadow yangu nitaiweka hivi, lakini nitaipunguzia nini? Opacity. Unaona, opacity sema hata 55 itakuwa iko okay. Unaona hivi. Kwa kufikia mpaka hapa tumefika mwisho wa tutorial yetu. Asante kwa kunifuatilia. Lazima tuwe ma creative designer. Karibu kwa tutorial nyingine. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment, maana comment yako ni muhimu sana kwetu. Share, like, comment. Asante sana.